Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niwakaribishe tena katika kipindi hiki mwendelezo wa kuiangazia zakatul fitri, na hasa katika kipindi chetu hiki ambacho tulichokuwa nacho mbele yetu kuna zakatul fitri. Kila mfungaji anatakiwa atambue jambo hilo. Katika kipengele namba 2 tutaangazia kwanza kiwango chenyewe cha zakatul fitri kinachotakiwa kitolewe. Kiwango kinachotakiwa kitolewe cha chakula, kama ni mchele basi kiwango chake ni kilo 2.5, maana kiswaun, pishi moja. Pishi moja ni wastani wa kilo 2.5. Lakini wanachuoni ilifika wakati wakasema kutoa ule mchele wenyewe na kutoa thamani ya mchele, walisema ikhrajul qima afdalu, kutolewa thamani ni bora zaidi kuliko kumpelekea mchele, kwa sababu kama utampa thamani ya mchele anaweza mwenyewe akabajeti akanunua mchele kilo 1, nyingine akaongezea kwenye upande wa mboga, wewe unakuwa tayari jukumu lako ulishalimaliza. Kwa hiyo kutoa thamani, wanachuoni wanasema ni bora zaidi. Baadhi yao wameeleza hilo, nasema waqala baadhu alfuqahai bijawazi ikhraji qimati zakati idha kana dhalika anfaa lilfaqiri. Asema wamesema baadhi ya wanawazuoni wa sheria kujuzu au kufaa kutolewa thamani ya zaka, na hasa pindi litakapokuwa hilo la kupewa mtu thamani au kutolewa kwa thamani anfa lilfaqiri, ndio lenye manufaa zaidi kwa fakiri. Kwa fakiri anapopewa ile thamani, kama itakuwa hiyo ndio itamsaidia zaidi kuliko kumpa ule mchele, basi ni bora kumpa thamani ya mchele. Mchele kilo 2.5, tena unaotakiwa kutolewa ni ule supa na sio ule ambao mchele ulioharibika au mchele ambao hata wewe mwenyewe tu haupendi ule mchele huo. Baada ya kuelewa nukta hiyo, tuelewe kwamba nukta nyingine inayofuata ni kumjua ni mtu gani anayetakiwa atoe zakatul fitri. Anayetakiwa atoe zakatul fitri ni kila yule ambaye amemiliki chakula mchana wa siku ya Idi pamoja na usiku wake, yani usiku wa Idi, mchana wa Idi na usiku wake, alafu ikapatikana ziada iliyozidi ambayo yeye angeweza kula na familia yake, mfano kilo 2.5 au kilo 5, lakini ameweza kumiliki labda kilo 10 au thamani ya kilo 10. Kwa hivyo hii ziada ndio inayokwenda kuangaziwa na zakatul fitri. Kwa kila ambaye kamiliki ziada ya chakula chake cha siku ya Idi na mchana wake, ya mchana na usiku, basi ile ziada ndio inayotazamwa katika zakatu alfitri. Kwa zakatul fitri si kwamba inamgusa mtu tajiri tu, bali hata mimi na wewe watu wa kawaida tunaweza kutoa zakatu alfitri. Taib. Lakini pia kwa kipengele hiki basi hata mtu anayepewa zakatul fitri anatakiwa aone baada ya kupokea zakatul fitri. Yawezekana kaja mtu kampa zakatul fitri fuko lake la kilo 2.5, mwingine naye kaja anamjua kwamba katika mtaa wake kila mmoja kaeka fikira zake kwamba chakula hiki fulani ndio kinamfaa, fulani ndio kinamfaa. Matokeo yake wakaja watu sita, wote wamekuona wewe, ukakusanya mafungu, mizigo na mizigo, ukaweka ndani, ukajiona kwamba wewe ni unaendelea kuwa ni mtu wa kupokea tu, bali hautakiwi kutoa. Hapana, bali ukishafikisha katika kiwango ambacho wewe kinakutosha wewe na ile familia inayokutegemea pale, unaona bwana, mnaweza mkapata riski ya kula mchana na usiku, basi kilicho ziada na wewe sasa unatakiwa uanze kutoa zakatul fitri. Tayari ushakuwa unajiweza, na wewe utoe zakatu alfitri. Wayajibu an yukhrijaha an nafsihi. Na baada ya hapo tuelewe kwamba kuna wajibu wa kuitoa zakatul fitri mtu kwanza kuanza kujitolea yeye mwenyewe.
Alafu amman talzamuhu nafaqatuhu, na kuwatolea wale ambao kuna mlazimu au kina mlazimu yeye chakula chao. Kila wale ambao chakula chao kinakulazimu wewe, basi unatakiwa uwatolee zakatul fitri. Wahum arba'atu asnaf, nao ni watu wa aina nne. Wa kwanza azauja, mke. Wa kwanza ni mke. Wewe uliooa unatakiwa umtolee zakatul fitri mkeo. Tena basi katika kumtolea zakatul fitri mke, awe yeye mwenyewe anajiweza au hajiwezi, mume unalazimika kumtolea zakatu alfitri. Na hapa katika upande wa mke pia tuelewe, hata yule aliyeachika twalaka rejea, kaachika twalaka rejea, twalaka moja au twalaka mbili, naye pia huyu anatolewa zakatu alfitri, kwa sababu bado yupo katika hukumu ya huduma ya yule yule mume aliyemwacha. Kwa hivyo anatolewa zakatul fitri. Lakini pia katika upande wa huyu huyu mke tunatazama, inawezekana ikawa mtu ameoa mke, lakini muda aliyooa saa 11 kabla ya jua kuzama kuingia katika Shawwali, yeye ameoa muda ule. Kwa hiyo Shawwali inaandama, yuko na mkewe. Kwa hiyo kapata sehemu ya Ramadhani na kapata katika sehemu ya Shawwali, huyu pia anatolewa zakatu alfitri. Lakini yule mwanamke ambaye utakuwa labda umemuoa labda saa 1 ambapo asubuhi yake tunaswali Idi, saa 1 ya usiku ndo unaoa, maana yake kaiwahi kaidiriki sehemu tu ya Shawwal, lakini Ramadhani huku haukuwa naye, basi huyu hatolewi zakatul fitri. Lakini kipengele kingine, kama itakuwa pia ulikuwa una mke imekwenda kwenda imefika saa 11 labda na nusu au saa 11 kabla jua kuzama ndani ya Ramadhani, tena ile siku ya mwisho ambayo kesho yake asubuhi tunaswali Idi, yeye kafariki, huyu pia hatolewi zakatul fitri, hatolewi zakatu alfitri. Anayetolewa zakatul fitri ni yule mke ambaye umediriki naye ndani ya Ramadhani, sehemu ya Ramadhani na sehemu ya Shawwal, ncha ya huku kaipata na ncha ya huku ameipata. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza katika watu wa aina nne unaotakiwa kuwatolea zaka. Lakini mtu wa pili ni alwalid, mzazi. Mzazi wako unatakiwa umtolee zakatul fitri. Mzazi wako unatakiwa umtolee zakatul fitri. Na mzazi huyu tunamzungumzia yule mzazi ambaye yeye mwenyewe hajiwezi, kwamba huduma zake zote zinategemea kwako wewe. Ikiwa huduma zake zote zinategemea kwako wewe, yeye mwenyewe kama yeye hajiwezi, basi zakatul fitri inakutegemea wewe uwatolee hao wazazi. Lakini mtu wa tatu ni alwalad, mtoto. Mtoto naye pia unamtolea zakatul fitri, unamtolea zakatul fitri. Na upande wa mtoto pia ni yule mtoto ambaye asiyejiweza. Maana inawezekana ikawa unaye mtoto, lakini mtoto ambaye kashafika katika rika la utu uzima, na yeye anajiendeshea mambo yake yeye mwenyewe, maana yake anajitafutia riziki zake yeye mwenyewe na anajiweza. Huyu hutolewi zakatul fitri, japokuwa ni mwanao, lakini humtolei zakatul fitri, atajitolea yeye mwenyewe. Kwa hiyo upande wa mzazi na upande wa mtoto, hawa wanatazamwa ile hali yao duni. Kama watakuwa hawajiwezi, huduma zao zinategemea kwako, ndio unawatolea. Ama wale wanaojiweza, basi hautowatolea, watajitolea wenyewe. Na wa mwisho katika ambao unaotakiwa kuwatolea ni al-khadama au al-khadim, mtumishi. Kwa maana kama unamfanya kazi wako wa ndani, anategemea huduma zake zote za chakula ziko chini yako wewe, basi naye pia utamtolea zakatul fitri. Na hasa kama atakuwa huyo mfanyakazi wako mwenyewe ni Muislamu, basi utamtolea zakatu alfitri. Ndugu zangu, pia niwakumbushe kidogo hapa katika upande wa hawa wazazi na hawa watoto. Wengi huwa wanaulizaga katika upande wa wazazi, eti shekhe, kwa mfano huyu mzazi naitaka kumtolea zakatul fitri, huyu mzazi naitaka kumtolea zakatul fitri, je, naweza nikatoa zakatul fitri kumpa yeye? Tuelewane vizuri. Zakatul fitri unapotoa kuwatolea wazazi wako, Hauwapi wale wazazi, kwa sababu wale wazazi wale huduma zao kwanza ni wajibu kwako wewe kuwapa. Kwa hiyo ndio maana nasema uwe umemiliki chakula chako na chakula cha wale wote ambao wewe wanakutegemea, uwe tayari kipo fungu lao lipo, kisha wao ndio unawatolea zaka. Uwepo wao maana yake ni fursa ya kupata watu wengine riziki, sio tena umpe yeye wakati huo ushamtekelezea yale lile la kwake, fungu lake la lazima analo, alafu sasa ndio unakwenda kumtolea zakatul fitri. Kwa hivyo tuelewane, sio unatoa zakatul fitri unampa yule ambaye wewe unawajibika, unalazimika kumhudumia. Hapana, zakatul fitri unatoa kumpa yule ambaye hauna mahusiano naye katika huduma. Kwa hiyo hao wengine utawatolea. Nadhani hapo itakuwa limefahamika hilo. Inshallah tutaendelea katika sehemu ifuatayo katika kuiangazia zakatul fitri na taratibu zake kwa mujibu wa sheria. Tuelewe kwamba zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu aliyeweza kumiliki kiwango ambacho kiwango chenyewe ni kilo 2.5 tu au thamani ya kilo 2.5 kutokana na chakula kinachotumika mno katika eneo husika. Kwa sisi wa Tanzania hasa tunapenda sana katika maeneo ya ukanda wa pwani pwani kula ubwabwa. Kwa hivyo patatolewa ubwabwa, mchele supa au thamani ya mchele supa. Mpaka kipindi kijacho, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.